Tulikuwa tunauguliwa na mdogo wetu, mlikuwa mnatuombea kila siku. Mama, tunakushukuru sana. Ulikata rufaa mara sijui niseme mara ngapi. Amina. Yesu wako unayemtumikia, Mungu wa Yerusalemu, kwa kweli haikuwa rahisi. Umekata rufaa sana, na kila siku tulikuwa tunakushukuru sana. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mdogo wetu alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo, alikuwa anatakiwa afanyiwe operation. Hali yake kwa kweli haikuwa nzuri kabisa. Tunasema asante wana Yerusalemu, wengi mlimwombea, wengi mlikuja kumuona. Kwa kweli tunasema asante sana kwa upendo wenu. Tulikuwa tunapishana hospitali, wengine wanakosa nafasi ya kuingia, lakini kwa upendo wenu tulikuwa tunaibia hivyo hivyo na wote walipata nafasi ya kumuona. Tunashukuru alifanyiwa operation ya moyo, aliwekewa mirija mipya, saizi ana moyo mpya, anaendelea vizuri. Tunasema asanteni sana sana. Pia tunamshukuru mtumishi wa Mungu alivyoingia katika zile ICU, wagonjwa wote walipona na walitoka kama alivyosema. Kwa kweli Mungu wa Yerusalemu ni Mungu anayeishi. Asanteni.
Kwa kweli mwaka huu nilikuwa nikiomba sana, namwambia Mungu, mimi nimekuwa mtu mzima sasa hivi, mbona sina mkamwana? Inakuwaje? Mungu naomba unihurumie. Lakini Mungu amenikumbuka mama. Namshukuru Mungu mwaka huu mwezi wa 11 alinitendea. Wanangu wana kazi wote, namshukuru Mungu. Na wanangu walipokuwa wanasoma chuo walikuwa wanafaulu ufaulu mzuri sana. Sio kwamba mradi amemaliza chuo, no. Alikuwa wanafaulu vizuri vizuri vizuri. Kwa kweli nimemuona Mungu sana. Mungu wa Yerusalemu, acha tu aitwe Mungu. Acha Mungu wa Yerusalemu aitwe Mungu. Acha Mungu wa Heleni aitwe Mungu. Asante mtumishi wa Mungu.
Nina watu katika familia yangu ambao wote nilikuwa nataka ni wazaliwa wa kwanza, nataka wote niwatolee. Tulikuwa watu 6. Sasa nikawa nasema, nikapata hela ya kutoa 5,000 5,000. 5,000 5,000 nampelekea Bwana Yesu. Nikazidi kumwambia, mbona una, yani nakutia aibu. Sasa hii aibu inakuwa yako na ya kwangu. Nitafutie Bwana, we una watu wako uliokwisha wabariki, niinulie mtu, niinulie mtu yeyote anibariki. Basi sitaki hata kusema ni nani na ilikuwaje, lakini nilipata tena kwa wingi, nikatoa sadaka, yani sijui nisemeje, wote 6 nikawatolea sadaka. Namshukuru sana Mungu kwa hayo aliyoyatenda. Mama, asanteni kwa kunisaidia, kwa kuniombea, yani kwa mnanikumbatia sana. Baba na mama, asanteni. Asante watu wote, nawashukuru.
Nilipofika hapa Yerusalemu, kuna wakati nikawa nakata tamaa, lakini mwanangu kwa sababu ana imani akasema mimi siondoki, nitabaki hapa hapa. Kumbuka katika familia mnaweza mkawa mko wawili, lakini kila mtu ana imani yake. Mimi nina imani kwamba Mungu yupo, lakini mume wangu alikuwa anadharau sana imani ya kimungu, hasa mnadanganyana nyinyi. Kwa hiyo tukiwa katika familia, Jackie akipata shida, mume wangu anasemaje? Wewe nenda unakokwenda kwa Mungu wako, mimi nitaenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikasema Bajaki, kwa mtoto atapona kwa ajili ya Mungu. Akasema utajua mwenyewe. Sasa tukawa tunashinda naye, akienda huko akisema hivi, wewe Majaki wamesema hivi na hivi, na sasa toa utajua mwenyewe. Kwa tena atoe, anaogopa kwa sababu mke wake anasema utajua mwenyewe. Asa basi nenda huko makanisani kwa utajua mwenyewe. Na mimi naenda narudi. Umeona sasa mbona hajapona? Lakini kumbe Mungu ananiwazia aliyo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia hapa na mwanangu ameteseka sana, mliomuona nyinyi mmeshuhudia. Jackie alikuwa anadondoka, poteza ufahamu. Lakini nashukuru Mungu kwamba Mungu aga anawatuma watu wake. Na mwanangu nakushukuru kwa sababu ulikuwa na imani. Akamwambia tu, Jackie una imani? Mamako ana imani? Akasema ndio. Akasema hebu akusema jaribu, akasema hebu nitakupeleka Yerusalemu. Alivyokuja mwanangu akasema kuna kaka mmoja akaniambia hivi, twende Yerusalemu. Nikasema ni kwa Mungu kanisani? Akasema ndio. Nikasema mwanangu twende. Yaani mimi mtu akiniambia tu kanisani, jamani mimi nilikuwa naenda. Nilikuwa napenda sana kwamba mwanangu najua kwa ugonjwa atapona kwa Mungu. Kwa hiyo tukafika mahali hapa, namshukuru Nabii Ellen akaniambia Mama Jackie, huyu mtoto atapona. Anavyosema napona, hata mimi akasema Mama Jackie afu hauna imani.
Nasema tu ndio mama, ndio. Lakini nikiona kwamba nimeteseka kanisani, mimi nimeenda, mbona ngoja tu nibaki tu hapa, yaani ngoja tu nibaki. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanangu amepona. Ulikuwa ni mwaka wa shangwe, mwanangu amepona na alipona, ule ugonjwa haujarudia tena. Kwa nikiingia hapa nakujaga tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Ninavyoongea hivi, hata mume wangu ambaye alikuwa hajui dini, saa hizi watoto wangu wote wale pote nimewabeba, kanipa hadi nauli, nenda mke wangu, yeye ndo kabaki nyumbani. Kwa hiyo nashukuru kupitia hili kanisa limemjua Mungu, na mume wangu akikaa kijiweni kanisa akasema, nyie mnasema kuna makanisa, kanisa liko Mwenge kule. Kanisa liko Mwenge, yule mama yani sijui mama yani waga mimi nakaa kimya na muangalia. Hata ndani ana imani fulani vitu kikaa utasikia we Majaki, mbona mambo kama unaona mtoto kama eleweki mpeleke kwa mama yake. Yani wewe ni mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Nabii Irene ni mama yangu, na nikimkuta mtu anamsema vibaya wage naumia, naumia, naumia. Bwana Yesu asifiwe. Mama ubarikiwe sana, na Mungu wa Yerusalemu amenibariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru jamani, asante kwa huo muda mlionipa. Mimi nashukuru sana.